Ndugu Watanzania wenzangu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia mwongozo kwamba maendeleo ya nchi yetu yanategemea mambo manne, yaani watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mambo haya mpaka leo yana umuhimu mkubwa katika kufikia maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi wenzangu, pamoja na ukweli kwamba jukumu la kuleta maendeleo kwa taifa letu ni la kila mmoja wetu kwa nafasi yake, lakini mafanikio ya juhudi hizo yanategemea kwa kiasi kikubwa aina ya uongozi wa taifa kwa wakati huo. Hakuna namna taifa letu linaweza kuendelea bila kuwa na uongozi bora na imara unaosimamia kwa dhati maslahi ya taifa kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa sababu hiyo, mimi ninaungana na Watanzania wenzangu tunaoitakia mema nchi yetu kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu wakuu walioongoza awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne kwa kutuwezesha kufikia mafanikio ya kujivunia tulionayo sasa kama taifa. Hayati Amani Abeid Karume atakumbukwa milele kwa maono yake ya hali ya juu aliyokuwa nayo kuhusiana na maendeleo ya Watanzania. Kwa kuasisi muungano wetu, alithibitisha kwa vitendo kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndugu Watanzania wenzangu, ni dhahiri kwamba uongozi bora na imara una mahusiano ya moja kwa moja na mafanikio ya taifa katika nyanja zote. Ukishakuwa na kiongozi imara, mzalendo wa dhati na mwadilifu anayekerwa na umaskini wa Watanzania walio wengi, taifa letu litaendelea kupiga hatua kubwa ya maendeleo ambayo yanamgusa kila Mtanzania. Aina ya uongozi tunaouweka madarakani ndio unaoweza kutafasiri aina ya maendeleo tutakayopata na kwa muda gani. Hii ndiyo siri ya mafanikio ya mataifa makubwa na madogo yaliyofanikiwa kiuchumi duniani. Mwasisi na aliyekuwa kiongozi na baba wa taifa la Singapore, Lee Kuan Yew, aliwahi kuwakumbusha wana Singapore wenzake kwa kusema kwamba maendeleo na ustawi wa China tunayoiona leo unatokana na imani yao kwamba nchi inakuwa salama tu kukiwa na uongozi imara wenye nguvu. Uongozi dhaifu unamaanisha mkanganyiko na vurugu. Uongozi imara unaleta amani na mafanikio. Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kwamba sisi kama taifa tukichagua rais bora wa awamu ya tano tutakuwa na uhakika wa kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili. Tutakuwa na uhakika wa kupata elimu bora, huduma bora za afya. Tutakuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama. Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha ajira zaidi na tutaweza kumfanya kila Mtanzania kujisikia fahari kwa Utanzania wake kwa kuwa atathaminiwa na kuheshimiwa kwa utu wake. Ndugu wa Tanzania, kwa vile Watanzania tunatambua wazi kwamba aina ya uongozi utakaouweka madarakani ndio utakaoweza kutafsiri aina na kasi ya maendeleo tunayotaka kati ya sasa na mwaka 2025 na kuendelea, ili kuiondoa Tanzania kutoka kwenye nchi maskini yenye uchumi tegemezi hadi kuwa nchi ya uchumi wa kati inayojitegemea. Uchaguzi wa mwaka huu ni fursa nyingine tena ya kumchagua rais mzalendo na mchapakazi, rais anayekerwa na umaskini wa Watanzania walio wengi. Kwa kutambua kwamba maendeleo ya kweli ya nchi yetu hayawezi kuletwa na sekta ya umma peke yake, bali yataletwa kwa kuishirikisha kikamilifu sekta binafsi. Ni muhimu sana rais wa awamu ya tano awe na weledi wa kutosha kuhusu utendaji wa sekta ya umma na sekta binafsi. Hata kwa nchi zilizoendelea kama Marekani, China, Japan, Singapore, Korea Kusini, Uingereza, Ujerumani na kadhalika, kigezo cha weledi kuhusu sekta binafsi hupewa umuhimu wa kipekee. Watanzania wenzangu, ili kulinda mafanikio ya nchi yetu tuliyopata hadi uongozi wa awamu zilizotangulia na ili kuzisimamia vizuri rasilimali za taifa zilizopo sasa kwa manufaa ya Watanzania wote na kuzikabili changamoto za sasa na zijazo, taifa letu katika awamu ya tano linahitaji uongozi makini, imara, unaohimili misukosuko, mitihani na majaribu ya kila aina. Matarajio ya Watanzania ni kumpata rais mwenye hofu ya Mungu na ambaye hataiongoza nchi kwa jazba, mihemko wala visasi. Watanzania wenzangu, siku ya leo Ni siku maalum yenye umuhimu wa kipekee katika historia ya maisha yangu na familia yangu na kwa nchi yangu kwa ujumla. Namshukuru Mungu kwa kunijalia na kunipa ujasiri wa kujitokeza hadharani mbele yenu Watanzania wenzangu na kuwatangazia nia yangu ya kuingia kwenye mchakato wa kuwaomba wana CCM wenzangu na Watanzania kwa ujumla waniamini, waniteue na kunichagua kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama changu cha Mapinduzi. Ndugu wa Tanzania, sehemu kubwa ya wananchi, sehemu kubwa ya Watanzania ni watoto wa wakulima, wafugaji wa ng'ombe na wavuvi. Kihistoria, wazazi wa Watanzania walio wengi hawakubahatika kusoma shule. Hivyo, Watanzania walio wengi wamekulia na kuishi umasikini. Kutokana na ukweli huo, Watanzania walio wengi wanajua madhira ya umasikini vizuri sana. Kwa hiyo, kwa Watanzania walio wengi dhamira ya kupambana na umasikini ni sehemu ya maisha yao. Hata kwa upande wangu, ujasiri wa kujitosa katika kinyang'anyiro hiki unatokana na dhamira ya kweli ya kupambana na umasikini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi, uvivu na mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu.